Ni ngoma gani tukisema tuchague tuishoot tena ngoma ambayo tuliwahi kuitoa tuifanyie visuals fulani, tutachagua ngoma ipi tuirudie?
Mahakama ya Mapenzi,
Kwa nini iwe hii?
kwa sababu ni wimbo nadhani ulisababisha babangu na mamangu wakasalimiana.
Ipoje hii?
Nilisema hata wazazi wangu sidhani kama wakikutana barabarani wanasalimiana. Nitashtaki kwa nani? Hakuna mahakama ya mapenzi. Kwa hiyo nadhani walianza kusalimiana baada ya wimbo kutoka. Kwa hiyo ni wimbo ambao nauheshimu na sitaacha kuuheshimu siku zote za maisha yangu.
Baba Levo vipi mnawasiliana? Kwa sababu ni kama wito wake yeye wa kukutafuta wewe lazima aposti kupitia Instagram kwamba bwana LINEX unaitwa na Diamond, bwana LINEX kuna hili. Ni kama nyie hamuwasiliani mpaka anaamua kuwa anaposti tu.
Kwa sasa sina mawasiliano naye na tumekubaliana hataki kunizungumzia kwenye interview wala mimi nisimzungumzie kwenye interview, ili kila mtu aendelee na maisha yake kwa amani. Kwa hiyo ni makubaliano, hataki kunizungumzia na mimi sitamzungumzia kokote. Kwa hiyo
Na ikatokea akakuzungumzia, mmekubaliana ni fine au vipi?
akinizungumzia nitamzungumzia, asiponizungumzia sitamzungumzia. Na next time hata usiniulize swali lolote kuhusiana na Baba Levo, kwa sababu sitaki kuongea chochote kuhusiana na Baba Levo. Ana maisha yake, nina maisha yangu. Kwa hiyo hatuishi maisha sawa, ana jinsi anavyoishi na mimi na jinsi ninavyoishi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kila mtu aendelee na maisha yake, asimzungumzie mwenzake, mimi nisimzungumzie, asinizungumzie. Sote stori za TBT, tuko kwenye maisha hii ni 2023, inabidi tuishi maisha mapya, tupiganishe upya, tucontrol vitu kwa ukubwa, au vipi?